Tulia basi, tulia. Tulia basi, tulia basi. Tulia basi, tulia. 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 Tulia basi.
Sikia, tulia sasa kwanza, tulia.
Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Please naomba gusa alama ya kengele, subscribe ili tuendelee kuwa pamoja.
It's me Zompa again, kama kawa kama dawa kama kawaida. E bwana, huu ni usiku mnene jamani. Usiku mnene sasa au usiku. E bwana, mimi nimepigiwa simu hapa. Nimepigiwa simu na mdada mmoja kaniambia Zompa njoo tukutane maeneo ya Kinyerezi. Nimekuja mbio mbio na dadangu, kuna nini? Ananiambia Zompa twende, nataka nikamfumanie mwanaume wangu. Kwa mimi nimekuja hapa mbio mbio, dadangu ndo kanivuta hapa kaniambia mwanaume wake kuna sehemu sijui kaonekana sijui na chepuko kaubebelea sijui anaenda nao geto sijui vipi. Ndo nipo hapa namsubiria dada aje tena tukafanye balaa usiku huu. Keni noma mwanangu. Huyu dada kanipigia simu anachemka na mizuka kama yote, anahema kinoma. Sasa hapa ngoja nimpigie simu nimwambie kwamba nimeshafika. Maana niambie nifikifika hapa nimpigie. Ah, mwanangu mafumanizi ya usiku mnene haya. Sasa leo ubaya wake sasa. Vijana wangu wote kila anayempigia akalala. Kwa kazi hilo ninayo. Sister, nimefika hapa sijajua kwa maeneo gani. Mimi nimefika nipo karibia na mlango wa kutokea hapa.
Mbona mimi sikuoni?
Niko karibia na yanapotokea magari huko. Njoo yanapotokea magari utaniona.
Yanapotokea magari.
Yeye anapotokea magari huko yanapotokea. Yanapotokea.
Mbona sikuoni? Uko huko sikuoni.
Wewe njoo ukishafika hapo utaniona. Nimekuona, nimekuona. Geuka kushoto, kushoto. Nipo huko. Hapa. Ah, ndio umevaa kofia?
Eh.
Geuka kushoto, kushoto. Kushoto.
Sawa,
jamani. Dada mwenye yule pale anakuja jamani. Anakuja ameniambia tunaenda kufumania.
Mambo.
Kwa inakuwaje mwanangu? Ngoja kwanza nataka kuwekea mic. Uko poa?
Niko poa.
Kabisa. Umenistua sana simu yako aisee. Vipi?
Safi.
Jambo lako nimekaeje?
Niko poa.
Usichoke sasa, ndo kwanza safari inaanza, usichoke, pole. Ehe.
Sasa tunaweza tukaenda sijui.
Yaani sawa kwenda ni sheria, unielekeze ni maeneo gani na imekuwaje?
Huku huku.
Maana umeniambia maeneo ya nini sijui kona ya Mbuyuni sijui Mbuyuni kona.
Kona Mbuyuni Huko huko.
Unaona nikakupigia?
Rafiki yangu kanipigia, yani tukichelewa tunakuta tuwashaanza.
Hebu mpigie simu tupo uhakika kwanza. Sasa unaanza kupagawa kabisa. Kwa kakwambia ana uhakika kamuona ni yeye mwanaume wako.
Ndio yeye mwenyewe huyo huyo.
No. Jamani, ngoja mpigie simu shoga yake tupate uhakika. Na mimi nijiridhishe nitoke hapa na uhakika.
Ala.
Niambie shoga yangu. Poa, yani shoga yangu nimemwona bwana wako.
Wapi? Yaani wako sehemu gani? Umewaona sehemu gani?
Wewe nakwambia nenda sasa hivi unachelewa. Utakuta washamaliza, nenda.
Basi unaona sasa.
Eti umeona muda gani? Muda au?
Muda mrefu sana.
Muda kaka, twende, muda unazidi kwenda.
Nenda wahi, kimbia shoga yangu wahi.
Koko alikuwa anaelekea geto.
Ndio ameingia.
Eh, poa.
Twende, muda unazidi kwenda.
Bana, sasa tu request usafiri. Si Mbuyuni pale?
Twende kwa requestia kule mbele.
Ngoja aje umumu kule watu watakushangaa dadangu barabarani.
Hawezi kunishangaa, twende kwa requestia pale.
Ngoja tuitie hapa hapa, hapa ndo safi. Anakuja anageuza dereva tunaondoka.
Kaka tunachelewa jamani, tukutashaanza tu wenyewe wale.
Hawezi kuanza, subiri jamani, usiwe na mzuka.
Ah, kaka.
Usiwe na mzuka, usiwe na mzuka, usijali. Tukiwakuta ameanza ndo safi na kutoka katikati ya nani? Katikati ya ushahidi.
Katikati ya ushahidi tena kazi nataka tena. Twende bwana kaka, twende.
Tunaenda.
Ndio tunaenda sasa, twende.
Ngoja tu request chap chap. Chap chap na request. Punguza morali sasa. Mimi sitaki mapepe. Tukifika pale taratibu nini tunaenda kumaliza jambo.
Mimi naona kama unachelewa kakaangu. Wewe naona kama unachelewa.
Wewe tulia. Sasa ukianza kuchanganyikiwa hivyo rafiki yangu inakuwaje unafikiri?
Yaani mimi Salma kunifanyia hivi kweli jamani?
XL zote ziko busy mwanangu.
Mungu wangu.
XL zote ziko busy.
Tukachukua hata boda boda.
Ngoja ngoja ngoja, hii hapa iko free inakuja. Inakuja hii hapa, ngoja. Sasa hivi tunaondoka. Wewe punguza mizuka ndugu yangu. Chap kama shoti inakuja. Hapa tunaondoka.
Mimi naona kama tunachelewa yani.
Ah, hatuwezi kuchelewa. Shoga yako ana uhakika sije kama akamfananisha mtu.
Ndio huyo huyo itakuwa kwa sababu hawezi kumfananisha, ndio yeye huyo huyo. Ah, mimi mpaka nachoka.
Jamani, dadangu amechoka jamani, kutokana na mazingira haelewi. Baba mtu wake mpaka dakika hii kaondoka na mchumba kutoka klabu ambaye ni huyu ni shemeji yake, si ndio? Kwa hiyo demu umesema anakaa wapi Sinza?
Mbuyuni.
Ah, uko Mbuyuni sio kwa mwanaume wako huyo shoga yako yani anakaa.
Anakaa Sinza.
Kwa kaonekana anaelekea huko.
Eh.
Bwana, nimeshaita usafiri hapa, tunasikilizia usafiri uje ili tuondoke. Tuliza mapepe, kila kitu kitakaa sawa sawa.
Hamna sababu.
Punguza mizuka yani. Kila kitu kitakaa sawa sawa. Sawa.
Salma hawezi kunifanyia hivi. Yaani Salma hawezi kunifanyia kitu kama hiki. Haiwezekani. Yaani leo ndo patachimbika leo. Sasa tajua mimi na yeye, nani tutaona mimi na yeye.
Na anamjua vizuri kama ni shemeji yake.
Anamjua vizuri kwa sababu yeye anamjua ndio, na nishaye kumtambulisha ni shemeji yake. Kwa nini atoke naye yeye? Kwa nini? Kwa nini wasio wengine?
Lakini hawezi kujua kwa sababu alikuwa kwa mazingira ya klabu, huwezi kujua baba amelewa.
Yeye ana nini? Hapana, hata kama ni klabu jamani, klabu gani hapo kutoka na shemeji yako jamani? Ah, hapana kwa kweli.
Salma Sasa hivi anafika dakika 3 tu hapo.
Kwanza Bolt afiki.
Tunaondoka.
Naweza kuchanganyikiwa.
Dakika 3 Dereva huyo hapa. Eh. Umesimama wapi? Em, twende hivi.
Salma, Salma mimi kunifanyia hivi jamani, Salma kweli kweli kweli.
Barabarani?
Salma mimi kunifanyia hivi. Serious. Hapana. Haiwezekani. Dereva mwenyewe yuko wapi?
Huyo anasema kasimama barabarani, kwa hata kwa kasimama kule hivi.
Haiwezekani jamani.
Kwa simuoni mwanangu.
Bado dereva haonekani jamani.
Sikasema kwenye kituo cha daladala ndio hiki au huyo?
Mimi nataka niwakute, nyinyi ndio mtafanya nichelewe na dereva. Hivi kweli?
Huyo hapa.
Yuko wapi?
Sio. Ah, mwanangu mpigie. Punguza mizuka sasa kwa sababu tunaelekea, wewe subiri.
Mimi nahisi kuchanganyikiwa, yaani nahisi kama Bolt afiki.
Anafika sasa hivi. Yes.
Hapana, huyu Bolt afiki jamani.
Anafika.
Mbona Bolt afiki jamani? Oh, kofia yenyewe nahisi ilishaanza kuwa nzito.
Si ndo huyu? Kwa ndo huyu? Ingia. Hamna taa huko.
Nataka mfika mpaka mnafika mna wenzetu.
Yeah. Poa, sikia sasa, punguza mizuka sawa. Punguza mizuka.
Yaani hawezi kunifanyia hivi yani.
Jamani.
Yaani kitu alichokifanya mimi hata sijakipenda. Mimi nataka Mungu wangu.
Punguza mizuka tunafika.
Sikuchanganyikiwa.
Kwa sababu bado hujapata uhakika kama walishuka njiani. Wewe subiri, na hata tukifika kule usiete mapepe ujue. Sababu sasa hivi usiku.
Ah, sio maisha kabisa. Salma mimi kunifanyia hivi. Kweli.
Huwezi kujua labda pombe, si unajua umekutana klabu.
Pombe gani unashindwa kujicontrol kwa shemeji yako pombe gani?
Pombe gani ambazo mimi, mbona mimi pombe nakunywa lakini hazinishawishi nimfanyie hivyo bwana wake. Yeye anafanya nini mpaka yani mimi kutoka kule na bwanangu.
Oh, noma. Sasa punguza mizuka kwa tukifika pale mwenyewe usilete mapepo, usifanye nini. Yaani sawa.
Usilete mapepe. Akati huyo ni bwanangu, nitachaje kuleta mapepe?
Ah. Jamani, tumekutana changamoto hapa. Tumekutana changamoto hapa, bajaji katupamia yani. Bajaji katupamia. Bajaji katupamia. Da. Sasa inakuwaje tena mwana, mambo sasa kwa mengi.
Ah, mambo yashakuwa mengi tena jamani. Mimi na matatizo yangu na nyewe na tatizo matatizo. Si ndo balaa kabisa hili jamani.
Ah, yaani hapa tuko kwenye majanga, limetokea janga lingine, bajaji katupamia. Mumulike huyo jamaa. Jamani, tumepata changamoto. Tumepata changamoto. Tumepanda boda jamani, tunawahi Fumanizi. Dada yangu. Ah, mbona Fumanizi lako lina balaa?
Lina balaa kweli kweli. Maana tukitoka tu kidogo hapo nimepata ajali.
Maana tunaanza kukutana na ajali.
Maana tuna ramani inabadilika.
Mbona kuna usalama kweli huko?
Yaani huko. Naenda kuliamsha.
Maka nacheka kama nzuri yani.
Yaani mimi na wao, yaani mimi na wao leo, mimi na wao, yaani leo kitachimbika.
Kwa da watu hawalali jamani. Salma anazingua. Kama ni kweli, shoga Salma anazingua. Kama kweli Salma anazingua.
Yaani nikiwakuta labda nisiwakuta, labda sio mimi. Tena yaani wamenisaliti wote wawili, wote wawili wamenisaliti wote. Yaani mwanangu mimi na rafiki yangu, yaani wote wamenisaliti kiujumla.
Ah, so dereva bosi yako atupeleka wapi? Ah, ili kwa tumekanyaga hii.
Usikia? Kufa kwa nyani miti yote uteleza ndo. Kama naleta mimi.
Ah. Usiwaze.
Lazima niwaze sababu yule ni bwana
Yaani kama ameondoka na wale wamepanga kulala mpaka asubuhi.
Yaani lazima niwaze kwa sababu yule ni bwana wangu mimi. Lazima niwaze. Hicho kitu lazima nikiwaze.
Kama ameondoka saa hizi usiku huu mnene, manake hao walikuwa wamepanga kulala kwa tawakuta. Tawakuta. Huko. Da, huko na huko bwana tunakuja na boda. Eh. Yaani watu kuja na boda.
Ah.
Jana safari huko sio mapepe mkapigana na shoga yako, msipigane sawa?
Yaani nitakavyokuja ndo nitakavyompokea mimi.
Kwa hiyo ninaenda kumuuliza, wewe shida yako si unataka tu achane na jamaa kama tungemshuhudia ni kweli?
Eh, kama anamtaka yeye basi mimi nitawaachia.
Ndio hivyo.
Lakini hizo ni dharau. Haiwezekani mimi rafiki yangu mimi atoke na bwana wangu mimi. Inawezekanaje? Mbona mimi bwana wake sijatoka naye? Yaani wenyewe wameenda klabu, wamelewa. Hata kama sio kujisahau, kwanza wamefanya makusudi.
Au inaonekana wamekutana huko huko.
Hapana, wamefanya makusudi. Mimi mbona nilimtambulisha?
Msikie rafiki yako alivyokuwa anaongea hapa.
Eh.
Yaani inaonekana leo mkutano huko huko.
Mimi nilimtambulisha yule, nikamwambia shemeji yako na anamjua, kwani atoke naye?
Yaani wamefahamiana ndio maana wameleta hizo.
Sasa subiri niende huko. Ndio utajua watafahamiana au washakufahamiana kabla. Subiri niende. Hizo dharau.
Yaani nguo zenyewe mpaka zinatela.
Mwanangu utakuwa na 7,000 hapo. Afu mpe mwanao bugojelo huyo. Utakuwa na 700? Utakuwa na 700 afu utampa yule bugojelo. Eh? Sisema 2,000. Ile pale. Ile bugojelo. Kosa wewe tugeshi ngapi hapo? Tuge 6,500.
Bugojelo hapo.
Unasema?
Naona kama tunachelewa.
Ah, watu malizane na hao ndio basi kwa sababu fika usiku.
Eh, tumefika. Unaona tunaingia upande huu mkono wa kulia chumba cha kwanza.
Jamani tumefika. Tumefika anapokaa mshikaji. Mimi nakuomba tukifika acha mapepe, mimi ndo nataka nianze kuingia. Ushansoma?
Sawa, usijali. Chumba cha kwanza tu.
Mimi nitaenda nitagonga. Unaona nitagonga. Mshikaji akitoka, yani akiwa amefungwa ndo mlango. Mimi nitakutengenezea mazingira ule mlango usifungwe. Ushansoma? Yaani akitoka tu akifungua mlango, nakuja nataka upite uzame ndani. Ushansoma?
Sawa.
Ile mlango ukifunguliwa tu upita na mia.
Sawa.
Ushansoma? Wenzetu. Kulia.
Eh, kulia.
Chumba gani?
Hicho.
Hiki hapa. Hiki.
Hiki ndio hiki.
Sasa sikia kaka, kaka. Unasikia zadi upige ujifiche, jifiche atakuona. Atakuona. Sikia. Nataka uniibie lakini asikuone. Nikifungua mlango njoo sawa?
Sawa.
Atakuona, atakuona. Hodi. Hodi. Bwana kwaje mzee?
Kama kawaida vipi?
Fresh mwanangu kama kaa.
Eh.
Da mwanangu unyama mwanangu. Sasa mimi na kipengele. Subiri kwanza. Oya, subiri kwa. Oya, tupigane kwa. Oya, oya sikia, oya, sikia tupigane oya. Subiri kwanza. Oya, sikia msipigane, oya sikia mwachie kwanza. Mwachie. Oya, sikia.
Tulia basi, tulia, tulia. Tulia basi, tulia basi.
Tupigane.
Tulia basi, tulia, tulia, tulia. Tulia basi.
Msipigane. Sikia, tulia sasa kwanza, tulia.
Kosa la